Kujipata kwa urembo, nitasema kitambo kidogo.
Ama mwenyewe unapenda urembo?
Mimi mwenyewe napenda urembo. It's a passion. Hii ni passion. Na naweza sema kuna wakati nimekuwa nikisafiri way back. Nilikuwa nikienda countries tofauti. Nilikuwa naenda Bangkok, nilikuwa naenda Hong Kong, nilikuwa naenda Dubai, nilikuwa naenda China. So nilikuwa naenda kuchukua mizigo, nguo, handbags, viatu.
Kwa mwanabiashara.
Mahali mwanabiashara. Sasa wakati nilianza kuingia Bangkok, unajua Bangkok wanafanya tattoo sana. That is 2010. 2010.
2010.
2010.
Miaka mashallah.
Yeah, ni kitambo. Walikuwa wanapenda kufanya au kufanya tattoo sana kwenye street. Sasa nikakuwa yeah.
Kwenye street, ha?
Nikawa na interest sana. Nikimaliza kufanya shopping yangu, nitaenda mahali hapo nje niangalie venye jamaa anafanya tattoo. True to it, imagine I trained tattoo in Bangkok. Yes. Yes, there's a guy.
Kwa hivyo alikuwa anakwenda unamuona, unamwangalia.
Namuona tu akanifunza funza kidogo, nikanunua mashini, nikalearn. Kurudi mimi nimekuja na mzigo wangu, nikaanza kufanya tattoo. Nikaanza ku practice pale kuna there's a skin na practice na skin na practice na skin mpaka nikakuwa perfect. Nikaanza kufanya kwa watu sasa kwenye body. Hapa nilikuwa na stall hapa Ambassador, nilikuwa na mahali hapo juu hapo Brick House. That is where I started. Nikafanya then ikatokea eyebrows bado tu Bangkok, nikacome across eyebrows. Mdada mmoja alikuwa anafanya eyebrows, alikuwa ni Mchina, alikuwa ni Mchina. Alikuwa akifanya eyebrows. Sasa nikakuwa na interest. Kwanza nikaenda nikafanywa mimi mwenyewe eyebrows. Sawa, nione vile ambavyo inafanywa. Nikafanywa eyebrows, wakati huo ilikuwa ni eyebrows, ilikuwa ni tattoo si microshading. Nikafanyiwa, nikapata idea, nilikuwa najua kuchora eyebrows. Sasa nikakuwa niko na
Lakini unajua tattoo huwa ina rangi fulani hivi huwa sielewelewi. Sasa ulikuwa ukifanya hiyo rangi pia inajitokeza hapo?
ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa nataka kuja hapo sasa.
Ehe, good.
Sasa nikakuja pia mimi nikaanza. Farida, in town Nairobi, I think I was the only one doing eyebrows tattoo and kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa Westlands. Yeye ndiye alikuwa akifanya. Ni kama tulikuwa tufanya watu wawili. So ni kama sisi ndio tulianza hilo jambo.
Na watu walipokeleaje yani biashara kama hiyo?
Walilipokelea manake that time hiyo ndio ilikuwa ni in thing that time. Na kila mtu nilikuwa najiintroduce tu pale kwangu mlangoni kwa entrance.
Na ulitangaza kwa njia gani hiyo biashara?
Nilikuwa na poster, "I do eyebrows tattoo at this much." Na watu wanapanda wanafanya.
Walikuwa wanaelewa alikuwa ni nini ama ulikuwa
Walikuwa wanaelewa maanake mtu atakuja kwamba unaifanya ni kama hii yako. Unajua lazima ujifanye wewe kwanza ndio uko na example.
Oh yeah.
Mimi sitakwambia Farida ndio kufanya tattoo eyebrows na mimi ili hali sina. Unaona hata utakuwa na ile uaminifu na mimi. Sasa nilikuwa nikionyesha na example na mimi. You see my eyebrows, unaona eyebrows zangu. Ah, nifanyie Betty, nifanyie, mimi huwa nateseka sana asubuhi, mimi sijui kujichora. Sasa vile nilivyoanza. Na Farida, tattoo nilifanya sana pale Ambassador. Nilifanya watu wengi sana. Ndio watu wakaanza kulijua hili jambo la tattoo, la tattoo, la tattoo.
Kwa hivyo tuseme wewe ndio pioneer.
Yes.
Kwa hivyo watu sasa walikuwa wanakuja unawatrain ama ilikuwaje kuwaje mpaka hao wengine nao waka nani? Waka venture.
Nilikuja tu mimi I think waliventure tu wenyewe. 'Cause okay, kuna wengine nilitrain, kuna kadhaa nilitrain na kuna wengine pia waliventure tu wenyewe. Mtu akikuwa akijua since anajua kufanya body tattoo, definitely eyebrows haitamshinda.
Oh yeah.
Maybe saa kwa kuchora. Sasa ulikuwa unakuta mtu anaenda kwa salon anachorewa, anakuja kwa mchoraji wa tattoo anafanyi, umeelewa? Anafanyiwa.
Ehe, baada ya hapo.
Baada ya hapo sasa nikachana na body tattoo. I introduced my brother anaitwa Teddy. Nikamintroduce kwa body tattoo, manake sasa mimi nikakuwa overwhelmed.
Ulikuwa sasa umeshikika.
Alafu turudi nyuma kidogo. Wakati naenda China pia nikalearn kuweka lashes. Sawa. Sasa nikaanza kujiweka lashes mimi mwenyewe. Hapo hapo kwangu pia nika introduce I fix eyelashes. Farida, watu lashes.
Watu wanapenda urembo, eh?
Ah, wasichana wadada wanapenda urembo wewe.
Wacha we. Nairobi ukaibeba mkononi hivi.
Ah, nilibeba.
Ehe.
Unanijua? Ah, nilibeba pale Ambassador.
Kwa hivyo wasema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru alhamdulillah.
Wewe ndio mwanzilishi.
Nakwambia.
We.
Wanajivunia sana. Maanake pia nilitrain watu wengi. Kwanza lashes are really trained wasichana wengi hiyo Nairobi lashes. So many people
Walikuwa ukaenda ukibaidia China kule alafu kuwaletea. Ah, Mchina wetu.
nikileta vifaa pia.
Ehe. Ehe.
Sasa naona brother yangu nikamweka Teddy, nikamweka kwa tattoo, mi nikabaki kwa lashes na eyebrows.
Kwa tatu.
Sawa, kidogo kidogo watu wanaanza, "Ah, Shera, kwani hujui kufanya kucha? Tufanyie, tusaidie kucha, hujui si train nini nini." Lakini kucha mimi nilitrain tu hapa hapa kwa mdada mmoja anaitwa Mumbi. Mumbi ndio alikuwa akiniweka acrylics that time, ilikuwa na acrylics peke yake. So nikaenda kwa Mumbi akanisaidia, nikasoma kucha, nikalearn kucha, so I started a parlor. Nikaanza na kucha na eyelash na eyebrows.
That is how I started.
Hii ni idea from nowhere, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa kumepeleka huko ile alimradi tu.
I'm telling you. Yeah.
Eh.
Sasa
Sasa na ile biashara ilikuwa imekupeleka kule ya kuuza uza nguo, uliacha ama uliendelea?
Ilibidi niache, Farida, ilibidi niache maanake sasa sina muda wa kusafiri tena.
Ilikuwa ya kuletea hela, ya kuingizia hela kuliko ile ya kwanza hii.
Yeah, hii sasa ikakuja beauty is the old thing.
Biashara eyelashes na eyebrows.
Maanake beauty kila siku nataka kujirembesha.
Wanawake kila siku wanataka kujiremba.
Farida, acha nikwambie, makucha after 2 weeks utakubadilisha kucha zako.
Kabisa.
Sawa. Nguo ukinunua leo utafikiria tena baada ya miezi miwili mitatu nunue nguo ingine, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini kama ni urembo, kama lashes, after 2 weeks you need new lashes, maanake zimeanza kuanguka. Eh? Kucha after 2 weeks zimeanza kupanda, unataka kucha zingine. Unaona, sasa ile ikakuwa na demand, niko na hii, acha niachane na hii, nifanye nini? Nizingatie na hii beauty.
Na hii beauty.
Hivyo ndivyo ambavyo mimi Shera ama Betty nilijipata nikiwa kwa beauty.
Toto bomba, tuseme mwanamke bomba.
Nakwambia. Ah, mimi na mwanamke bomba. Hapa mwite Citizen sasa.
Mtakuwa huku na mwanamisi ya maji.
Eh, hapa mwite Citizen sasa.
Sawa sawa.
Yeah.
Ehe, alafu huku kwa micro shading ilikuwaje kuwaje?
Sasa after that nikaendelea na beauty, nikaenda zangu Mombasa kidogo nikafanya kazi, ndio sasa ikakuja micro shading, waka enhance. Sasa kwa enhance micro shading tofauti, na ndio maana nataka kueleza watu tofauti ya tattoo na micro shading. Tattoo, ink ya tattoo ni tofauti na ink ya micro shading. Maanake ink ya tattoo kwa muda huwa inakuja inabadilika inakuwa green.
Ndio hivyo nilikuwa nauliza sasa.
Yes, yes, huwa inabadilika inakuwa green. Unaelewa? Na ya micro shading haibadiliki. Ikisha heal inakuwa natural kabisa.
Kabisa kabisa.
And then pia kuna tofauti ya mashine ya micro shading na mashine ya tattoo. Mashine ya tattoo back then kwa tunatumia hiki kimashini kikubwa. Hiki mpaka shindano ni ile kubwa kwenye uso. Lakini micro shading ni kitu kama ka pencil, ni kama ka pen. Kanafanya tu kushade. Tattoo inaingia deep. Micro shading inaingia only on the first layer of your skin. Yeah. Inaingia only kwa first layer of your skin. So hii ni kitu ambacho hakiingii so deep on your skin. Watu wache kuogopa, wanaona ni kama micro shading ni tattoo. No, micro shading it is not tattoo.
Ah, hakuna hatari zozote labda?
Hatari zozote, hatari zinapatikana kama mtu ameregelea shindano.
Kwa hivyo ukishafanya mtu mmoja unaitupa alafu Sasa tutajuaje sisi kama client?
Shindano tupa. Mi wanaambia mtu anytime ukitaka kwenda kufanya micro shading, make sure umeonyeshwa shindano ambayo unawekewa ni mpya. Na hilo ndio jambo ambalo mimi wanalifanya kila wakati. Mimi huwa nikifanya mtu micro shading lazima nimuoneshe, here is your new needle.
Na hiyo ink nitajuaje kama labda pengine ime expire ama haija expire?
That is the problem. Ink huwezi jua kama ime expire.
Lakini zina expire, si ndio?
Yeah, huwa zina expire, zina expire na inaweza kukudhuru. Sasa hapo italingana tu na mtu kama mimi makeup artist, kwa sababu sitaki kuharibu kazi yangu na jina langu, na kwa very careful.
Careful kivipi? Manake pia wewe waweza usijue.
Huwa imeandikwa. Huwa imeandikwa na pia huwa ni ink huwa haikai sana. Maanake unajua kwa nini? Micro shading hawatoi ink kubwa. Farida, wanatoka ink kadogo. Kale ka ink kadogo kanachukua kama watu 10 peke yake. So kama ni mtu ambaye uko busy within watu 10, kale ka ink tayari wakashaisha. Ushachukua ingine.
Na labda pengine nitajuaje kama pengine itanidhuru? Mnaangalia type za skins ama huwa mnafanya tu muangalie skin ya
Micro shading haidhuru, haina side effect not unless
Kwa hivyo ni skin yoyote mtu anaweza kufanyia.
It is friendly to any kind of
Maana kuna vitu vingine, kuna type hizi kama vile tumesema piko. Kuna skin nyingine ya kataa kabisa. Kuhusiana na hiyo micro shading hakuna skin ambayo inakataa?
Iko. Iko. Na mimi nimefanya watu more than 200, nikicount more than 200, lakini ishapatikana na skin mbili sugu.
Kuna zingine Ilikuwaje?
Skin mbili sugu nimepata na watu wawili peke yake. Kati almost through 200 through ikielekea 300 people nimefanyia micro shading. Unapata faida, unaenda kufanyia mtu micro shading, skin imekataa. Na mimi huwa najua, najua na ya kwanza.
Yakataa vipi yani?
First of all, nikianza tu kushade, the first shading, tayari nitakwambia hii skin is stubborn skin ama ni skin ambayo inakubali haraka, kwa sababu stubborn skin, the first shading inakuwa ni grey.
Grey.
Grey ama whitish. Yes. Yes, that is an alarm. Unajua tu this skin, it is stubborn.
Alafu unaachia hapo ama inakuwaje sasa?
No, I have two types of stubborn skin. Kuna yenye you have to redo it, unafanya unairudia mara mingi ndio ishike. Itashika, lakini stubborn. Lakini kuna ile ambapo nakwambia nimepata mbili kwa kazi yangu yote. Walai unaweka lakini una Hii imekataa.
Inakataa kabisa.
Hata naona imeshika hiyo ink, hiyo ink hakuna mahali imesonga. Sasa huwa naambia tu client, wacha nikupatie wiki. Sitakwambia kabisa kwa ink yako, skin yako imekataa kwa sababu utakuwa na ule uoga. Unaelewa? Lakini mimi huambia mtu, let us give it 3 weeks. Let's see. Ingine wewe ina settle, inakubali, na ingine haitakubali. Kwa maana yake kama hawa wawili, kuna mmoja ambaye yake haikukubali, nikampatia miezi 3, sikutaka kurudia haraka. Nikampa miezi 3. Kumpa miezi 3 ndo Farida nikairudia tena. At least ikashika. Lakini haikushika ile kabisa, but ikakaa natural. Nikaambia it's fine. Wa pili ilikataa kabisa, Farida. Ilikataa kabisa. Nikaambia hatutaifanya tena.
Unaniambia ilidinda.
Ah, ilidinda ile nao. Ile ndio ilikuwa ni sugu, sijui kama ilikuwa ni
Na pengine unafikiri inasababishwa na nini?
Skin type. Mimi nafikiri ni skin type. Maana nakwambia hiyo, that kind of a challenge nimepata kwa watu ambao I think nimefanya kama 300.
Mbili.
200 kwa na 300. Only watu wawili.
Na pengine kwa umefanya kwa muda gani?
Nimefanya toka 20, nilisomea 2021, 2010 nimefanya ya tattoo.
2010. Tattoo, eh.
Eyebrows ya tattoo since 2010 mpaka 2021 ndo nikaenda hapa Karen.
Micro, nani?
Nikaenda kusomea microshading, nikaenda sasa kupata ujuzi zaidi hapa Karen microshading.
Pengine sasa changamoto ambazo umepatana nazo katika kazi yako hiyo.
Changamoto ziko, changamoto ziko.
Microshading sasa.
Yeah.
Tuzungumze changamoto hiyo.
Yeah, changamoto ziko. Vile wapata mtu anakuja na kuambia mi nataka, usitaki ink ambayo imeshika, nataka ink ya brown. Faida mtu ink ya brown ni mwenyewe ni mweusi. Tititi. Nashindwa ya Rabbi, hii ink ya brown itashika ishike wapi? Ujaribu kumsikiza basi kwanza tufanye nini tuchanganyishe. Mimi nataka tu brown. Brown peke yake.
Hataki kuchanganyisha. Sasa yeye kufundisha wewe kazi.
Hataki, na yeye mwenyewe ni mweusi. Eh, sasa Yeah.
Wakati wewe ndio.
Sasa itabidi ule client unamkalisha chini sasa unabidi unamueleza kiunagaubaga, unamuonyesha mpaka samples, unaingia mpaka YouTube muonyesha the difference between ink ya brown na ink nyeusi. Unaona? Ndio hapo apate kuelewa. Fine, lakini huwa naambia mtu kama hutaki iwe black sana, unataka kitu ambacho kinakaa brownish, huwa tuna mix rangi. Naweza mix brown and black. I do more of brown, less of black. Ile inatoka kama brownish, ile inatoka kama dark brown ikienda kufanya nini, ikienda kuheal. But again, ya black si ati ukifanya faida inatoka black wa kama ile ya tattoo, hapana. Ikienda kuheal inakuja natural. Unaona kama sasa eyebrows zako, the way they are just natural black, inakuanga natural black.
Hakuna mtu atatofautisha.
No.
Okay, sawa sawa. Na twende kwa lips. Ehe, umeniambia pia lips wanafanya.
Lips ziko lips, hiyo inafanyangwa kuna ka pinkish na reddish. Yeah, the procedure bado ni kama zile zile za nini? Za microshading. Zina tofauti isipokuwa ni shindano.
Wadunga sindano.
Isipokuwa shindano ni tofauti. Shindano ya lips, lips ni pana. Shindano ya lips iko na meno kama nne. So it covers, ina cover sehemu kubwa ya kufanya hiyo ink.
Hiyo ink sasa. Ink ya pink.
Eh,
Haiumizi? Kabisa kabisa.
Si kuna nini? Kuna numbing cream. Yeah, kuna numbing cream. So weka numbing cream. Na in case pia numbing cream utapata kuna mtu inakubali haraka na kuna mtu haikubali haraka. Kuna mtu unaweza mweka within 10 minutes ukienda kumshika ako sawa, hata eyebrows ako sawa. Na kuna mtu unaweza mweka hata half an hour. Lakini bado ukienda kumfanya unasikia anasikia ka irritation. So bado huwa naweza fungua pores, then iweke sana ndio ile.
Unafunguaje pores?
Bado utafungua na shindano pores.
Oh, ukifanya hivyo sasa una
Ukishade, yeah. When you're shading unafungua zile pores. Ukifungua sasa ni umpake numbing cream iweze kuingia vizuri. Sasa ukifanya vile numbing cream hiyo inaingia vizuri sana kwenye skin. Yeah.
Kuna hatari jamani, japokuwa ni urembo lakini kuna hatari.
Si hatari.
Kwa hivyo hakuna side effect yoyote ambayo mtu anapata.
Hakuna. Hakuna Farida.
Dadangu.
Hakuna. Kuna makeup artist wenzangu unaweza sema, unaweza changia hata hapo kwenye nini unaweza changia. Hakuna. Kama ambao nimekuambia hiyo ya hina, ya hina huwa yatokea sana. Yeah. Lakini ya microshading ile ink, that ink is very friendly and it is suitable for all type of skin.
Sawa sawa. Na pengine kwa ushauri, unajua kuna wengine uingia tu katika YouTube alafu bila shaka ukajifundisha alafu ndo hivyo hivyo akapambana akashika touch akaanza kazi.
Wakaanza kazi.
Pengine hapa unaweza kuwashauri vipi watu kama hawa?
Ah, nishapatana na eyebrows nyingi sana zimefanywa eyebrow mwitu. Farida.
Watu wamejifunza kupitia YouTube, eh?
Mtu ya kujia, mtu ya kuja na ki eyebrows kimejaa usoni, Farida, hiyo eyebrows utaifanya nini?
Mtu akwambia nirekebishie, na kurekebisha wapi jamani? Eyebrows zimejaa kwenye uso. You can't gamble with your skin, you can't gamble with your face. This is your face.
Na sasa mimi nitajuaje kama huyu amepitia YouTube ama huyu pengine amepitia katika amefunzwa? Amepitia darasani.
Uliza wakati wote ukienda kufanya eyebrows ama anything permanent.
Ni biashara, watu watafuta pesa.
Hapana, uliza kazi.
Aya, wafikiri mimi nitakwambia, mtu atakwambia kwamba mimi nijifunza kupitia YouTube? Mtu aweze kukwambia hivyo?
Hawasemi Farida, hawasemi, lakini uliza kazi, ona kazi ya mtu kwanza. Ona kazi ya mtu, uliza kazi, can I see your work? Wacha nione uko kwa page gani, wacha nione. Ama kama nimeona mtu kama wewe vile umefanya micro shading, ama nimeona mtu kama Betty amefanya micro shading, mimi nitaenda pale Betty alifanyiwa. Sitaenda kwa vichochoro. I'll go to the exactly person mwenye amemfanyia. Afanye nini? Anifanyie pia, maanake nishaona example. Si uende tu kwa mtu akwambia, "Oh, mimi nafanya niko poa. Ah, sijui nini nini nini." Alafu utafanywa vituko mwenzangu. Hii ni reception. Uso ni reception mama. Alafu uende kuharibiwa, hakuna kurudi nyuma tena.
Sasa umetuambia kwamba microshading inakaa kwa umri au kwa miaka mingapi?
Hakuna.
Pengine nikishafanya miaka 2 mpaka miaka 3.
Miaka 2 mpaka miaka 3. Yeah.
Je, nikichokana nayo labda pengine sasa nataka nyusi nyembamba nyembamba?
Ukitaka nyusi nyembamba, okay.
Hakuna vile. Yaani sasa hapo wewe mwenyewe ndio utakuwa ushajikoroga.
Ukitaka nyusi nyembamba, kuna advice ambayo mimi wanapatia client wangu before tufanye microshading. We normally do natural eyebrows. Natural. Kwa sababu kuna natural na kuna cosmetic. Cosmetic ni eyebrows ambayo imerushwa juu, imepandishwa ama ni no ikapanda ikafanya, unaelewa? Lakini wanaambia mtu let us do natural eyebrows so that hutaboeka nayo.
Huwa haisui,
It looks natural na uso wako inakaa natural na mapimo yale ambayo tumepima ni natural.
Kwa ukinaye. Sasa pengine kama ushanifanya naweza tena kujitengeneza tena, labda pengine sasa nataka kile kembamba hapo hapo nikapitisha kwa juu.
Eh, waweza. Waweza tumia concealer.
Aha.
Eh, kama umefanya makeup yako, tumia concealer ifanye nyembamba.
Okay.
Kama unataka kuifanya nono mpenzi, unaweza ifanya nono, unataka kuipandisha, ipandishe.
Okay.
Eh, alafu ukishaoga uso rudi natural tena na eyebrows zako.
Na lips nazo pengine kama nataka kupaka lipstick nyekundu naweza kupaka japokuwa nishafanywa nyekundu.
Yaweza. Waweza kupaka ile lipstick ingine juu ukitaka.
Ina miaka mingapi? Inakaa kwa miaka mingapi?
The same period of time, 2 to 3 years.
Eh, baada ya hapo warudi natural.
Yeah, itafade rudi natural. Maanake usisahau ni kitu haijaingia kwa another layer of skin, imeingia kwa just top layer ya skin.
Kwa damu.
Yeah, haijaingia so deep.
Kwa hiyo umesema haina hatari yoyote.
Haina hatari yoyote, haina effect yoyote, not unless mtu ametumia needle ya mwingine akakutumia na wewe.
Oh.